Yes, mtazamaji unaendelea kuifuatilia NYTV ukiwa na mimi Messi Malio. Asante kwa director pia ambaye anaendelea kukupatia habari na matukio mbalimbali. Ni ripoti nyingine kutoka maeneo ya Mtongani kwa Azizi Hali. Mtazamaji, tunakuletea mkasa mwingine wa kijana mmoja anaitwa John Kabunga almaarufu kama Dr. Kabunga. Kwa nini anaitwa Dr. Kabunga? Haya na mengine mengi pia atatueleza. Ni kijana ambaye ni mzaliwa wa Tabora, ambaye amezaliwa katika familia ya watoto wanne, yeye akiwa ni mtoto pekee ambaye alizaliwa mlemavu. Na kwa maana hiyo basi, kutokana na ulemavu wake hakuweza kupelekwa shule, na hivyo alipelekwa basi madrasa kwenda kusomea elimu za kimadrasa kama ambavyo unajua. Lakini baada ya hapo mama yake alikuwa ni mganga wa kienyeji, na hivyo akaona jambo pekee la kumrithisha mtoto wake, basi akaamua kumrithisha ile mikoba ya kichawi. Haya na mengine mengi atatueleza ilikuwaje akaja akaachana na mambo hayo ya kichawi. Sasa hivi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa nini aliamua kuachana na mambo ya kichawi, kaacha vile vikoba alivyokuwa amerithishwa na mama yake, akaamua kumfata Yesu? Tutamsikiliza, naamini kupitia simulizi hii, kupitia mkasa huu, mtazamaji utajifunza mengi. Utatoka mahali ulipo na kuinua imani yako kwa sababu ya yale ambayo makuu ambayo Mungu anayatenda katikati ya watu wake. Fuatana nasi kukuhabarisha NYTV. Niko na director Pasco William Nyamwihula ambaye atahakikisha simulizi hii inakufikia hapo ulipo katika ubora kabisa. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Dr. John Kabunga.
Ndiyo.
Hebu nianzie hapo, hii Dr. John Kabunga imetokea wapi?
Dr. John Kabunga imetokea pale ambapo Yesu aliponiponya. Baada ya Yesu kuniponya, kwa hiyo nikaandika nyimbo moja inaitwa Yesu ni zaidi ya daktari. Ama daktari mwingine zaidi ya Yesu.
Tupate kidogo, tupe brief kuhusiana na historia ya maisha yako kabla hujaokoka na mpaka unakuja kumpata Yesu. Hebu tuambie, huyu Dr. John Kabunga kabla hajampata Yesu ambaye alikuja kumponya, alimtoa wapi huyo Yesu?
Aha. Mimi kabla ya Yesu hajaniponya na kabla ya kukutana na Yesu, maisha yangu yalikuwa hivi. Kwanza nilikuwaga, mimi nilizaliwa katika watoto wanne. Mimi ni mtoto wa tatu. Lakini juu ya mtoto wa tatu ndo nilikuwa mlemavu. Nilikuwa pia hata akili nilikuwa siko vizuri. Nilikuwa naonekana kama tahila fulani. Kwa hiyo hapo hapo sasa ndio sijapelekwa shule kama wenzangu walivyopelekwa kwa sababu ya akili zangu zilivyokuwa kama tahila fulani, ufahamu wangu kama tahila. Maana nimezaliwa nikiwa natoka Maudenda ya sasa nikawa nadharauliwa hivyo, lakini mama ni mama tu siku zote. Mama yangu akaamua kunipeleka madrasa. Navyozungumzia madrasa sio dhambi, ila madrasa ni neno la Kiarabu. Nazungumzia chuo. Kwa hiyo nikapelekwa chuo. Wakati wa huo kupelekwa chuo nikasoma. Wakati huo mama yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji maarufu sana pale Mbagala Charambe, Magengeni pale ukiulizia Ukti Mariam ambaye ameshafariki tangia 2005 mama yangu. Kwa hiyo baada ya kufa mama, basi hapo ndipo nikakabidhiwa mikoba ya uganga wa kienyeji. Karibu.
Na then sasa baada ya hapo kipindi hicho nakabidhiwa mikoba ya uganga, ulikuwa na miaka mingapi?
Wakati huo nilikuwa na miaka kama 16, 17 hivi naenda 18 miaka hiyo. Yani nilikuwa ya.
Kwa hiyo ile hali uliokuwa nao uliozaliwa nao ya utaira ilikuja kuisha, iliishaje?
Hiyo hali ilisha kwa muujiza sana. Nitakwambia jinsi ilivyoisha, lakini kabla ya hapo ya kuisha hiyo hali pia, wakati nakabidhiwa mikoba ya uganga wa kienyeji, labda niwaambie tu kwamba mamangu alikuwa na uganga wa aina mbili. Alikuwa na uganga wa mawe, lakini pia alikuwa na uganga wa vitabu. Uganga wa mawe nimekabidhiwa, kuna sehemu inaitwa Shungubweni. Shungubweni kama unaenda Vikindu, kuna sehemu na Vikindu pale njia panda, unaenda Vianzi Malela. Sasa wakati umefika Vianzi, kuna njia inaenda Malela, ingine Tundu Songani Morogoro. Kwa hiyo huko ukiulizia Shungubweni maana yake ni Mungu jiwe.
Huo ndo uganga wa mara ya kwanza, lakini uganga wa mara ya pili pia nikaupata kuna sehemu inaitwa Ngende. Kwa hiyo huo ndio uganga wa vitabu, uganga wa kitabu. Kwa na uganga wa aina mbili, uganga wa mawe.
Huo ambao unatibu nini?
Huo wa mawe unahusisha majini maalum na tiba yake inakuwa tofauti na huu wa vitabu. Maana wa mawe si unajua unaita tu. Unaita tu naambia fanya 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 hivi. Naweza nikakupa mawe fulani hivi ukalalia na hayo kumbe unalalia majini bini.
Na au wa vitabu?
Kwa vitabu nasoma sura mbalimbali.
Yaani tuambie sasa, ilikuwaje sasa ukaja ukampata Yesu?
Siku moja ilikuwa 2010 baada ya kumaliza Morogoro, kampeni za Morogoro, kuna mheshimiwa fulani simtaji. Baada ya kumaliza kampeni zake akanipa pesa ya kutosha, nikaenda Arusha. Lengo la Arusha kwenda kule, akili yangu yote nikawashirikishe hii Bongo Flava hii, nikawashirikishe kule wasanii wakina Chindo wakina nani hivyo. Sasa mara ya kwanza nimeenda kule sina ndogo sina nani, nikawa naishi maisha ambaye yale ya kubangaiza bangaiza, lakini nikawa nashinda mashindano mbalimbali ya hip hop hiyo za kidunia dunia, nikawa nashinda. Basi nikachukuliwa na manager mmoja ambaye anaitwa Black, ni Black America, ni Marekani mweusi, jina na muhifadhi, ni Marekani mweusi. Akanichukua, yeye akawa manager wangu, kawa tunaenda kwenye maukumbi mbalimbali, mahoteli mbalimbali, tunaimba live na nikawa napata hela hivyo. Lakini kumbuka nilivyoenda Arusha, maana mimi nimekokea Arusha, mikoba nimemwachia dadangu yani
Dadako na yeye alikuwa ulimrithisha?
nilimrithisha baada mimi ya kwenda Arusha. Nikamwambia tu nishikie mikoba yangu, nishikie TV zangu za kichawi hizi, nishikie kila kitu, mimi naenda mara moja Arusha. Kwa hiyo kwenda kule ndio nikakutana na Yesu. Sasa nimekutanaje na Yesu? Labda nikueleze tu hivyo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, huyu namtaja jina haina shida, anaitwa Eric. Tulikuwa tunavuta bangi fulani inaitwa dry ya Ntom, ile ambayo uchanganye na chochote wala utoi mbegu wala nini. Sasa yeye akapata msiba. Nilikuwa Arusha, kuna sehemu Meru, sehemu inaitwa Imbaseni, wilaya ya Meru inaitwa Imbaseni. Sasa alipopata msiba, itabidi basi hapa mimi na marafiki zangu wengine tukaenda hadi kule. Ndio nikakuta wachungaji wako mbalimbali, wengine wanabishana bishana kuhusu dini yangu ya wakati huo nilikuwa nayo. Basi ile kitu sasa nikabidi nishindane nao, lakini kuna mchungaji mmoja anaitwa Pastor Kanangira Mungule, nadhani pia atakuwa ananiona hata akiingia hapa. Yeye akaniambia sija kwa ajili ya kubishana, na nimekuja kwa ajili ya kueleweshana. Kwa hiyo akanielewesha, akanikaribisha kanisani. Siku ya kwanza nimeenda. Sasa naenda kanisani ndio naanza kusalimia, oya Majita, oya Masela, ni aje mzuka mzuka, haina kwele, baridi baridi, poa poa poa, fresh. Sasa hapo kanisa zima akawa wanacheka.
Ulikuwa unasalimia kanisa ile.
Maana pastor aliniambia basi njoo usalimie kanisa.
Kwa hiyo ukaenda na ile style yako ya kinani.
Ya hivyo. Maana hata hii sura yangu unavyoiona hapa ndo Yesu ameitengeneza imekuwa handsome. Sasa fikiria mwenyewe hapa ndo handsome, wakati ule ilikuwaje? Ilikuwa ni mtu mmoja hatari sana. Lakini Mungu ni mwema. Pastor hajachoka, alinikaribisha tena kanisani Jumapili nyingine. Wakati naenda Jumapili nyingine, dada yangu akanipigia simu akaniambia naomba usiende kanisani, maana ukienda kanisani unaharibu mambo huko, unaharibu nani huko. Basi nikasema okay, hamna shida, sitaenda tena. Na akaniambia ukienda nitakuua. Nikasema sawa, sitaenda.
Kwa hiyo na dada naye tayari alishajua hayo mambo.
Basi nikasema okay, siendi tena. Basi siku hiyo pastor akaniambia uko wapi dogo? Nikamwambia nipo huko. Akaniambia njoo kanisani. Nikamwambia hapa. Akasema sio nyimbo zako za kidunia, njoo uimbe nazo ibadani. Akasema hilo tu. Basi nikachukua CD zangu kaenda kuimba hadi pale, na kweli pastor sio akasimama akasema leo hii hakuna kwaya, hakuna nini, Master KB anatuhudumia. Kwa hiyo nikaimba nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kidogo kuna watu hawakumuelewa mchungaji, ilikuwa sio kazi rahisi sana. Kanisa la Kipentekoste, alafu leo hii uimbe alafu sasa ni za kidunia.
Naleta Bongo Flava.
Basi watu hawakumuelewa, lakini akaniambia nimekuruhusu uimbe, nimekubali kudharauliwa na wanadamu, lakini nimekubali kutii sauti ya Mungu. Kwa akaniambia Mungu anakupenda na kuhitaji, ukiokoka, yani ukiokoka Mungu anakuponya, ukiokoka Mungu anakubadilisha. Nikachukua CD nikaondoka huku nalia. Dadangu akanipigia simu siku hiyo, Akaniambia, unakumbuka nilikwambia kwamba ukienda kanisani nitafanyaje? Basi nitakuua. Basi akakata simu. Ilikuwa Jumamosi, sasa Jumamosi yake inayokuja. Sasa ndio akaniitia, akatuma jini mmoja ni maarufu sana, anaitwa Almakata. Kwa hiyo lengo la huyo aje aninyonge. Sasa wakati anakuja kuninyonga pale, ndio nimekaa wakati nainama hivi, labda sijui nionyeshe mfano nilivyokuwepo. Wakati huo nilikuwa niko hivi, kwa hiyo nikawa hivi. Baada ya hapo nikawa sasa ananiambia, ananiuliza kwa Kiarabu, maismuka ya akhi, yani jina lako nani wewe ndugu yangu? Nikamwambia ismi Kasim, jina langu ni Kasim au Master KB, jina langu Kasim au Master KB. Akaniambia aina tadhabuka fi latabi ya ukhti, yani nimetumwa na dada yako leo hii nije nikuue. Akaniambia basi ongea neno lako la mwisho. Kwa hiyo nikawa nafikiria kuongea neno langu la mwisho, nikawa naangalia msaada nani wa kunisaidia wakati nimeinama namna hii. Ndipo nikakumbuka kwamba labda nimwite mkuu wangu wa dini. Mkuu wangu wa dini nikakumbuka naye kumbe ameshakufa, hawezi kutoka kaburini, akaja akanisaidia pale. Nikakumbuka watu mbalimbali, nikakumbuka mama yangu ameshakufa, baba yangu ameshakufa 2008. Kwa hiyo msaada nikawa nimekosa. Lakini siku moja nimekumbuka nikaenda kuloga makanisa fulani, mara mama alinituma. Lakini kuna kanisa moja nimeenda, basi dogo mmoja akasema fire, fire katika jina la Yesu fire. Nikapata kweli ule moto nikauona, nikasema okay, dogo alitumia jina la Yesu peke yake, na mimi ngoja nitumie, jalishi nimeokoka ama sijaokoka. Kwa nikaanza hapo fire katika jina la Yesu, makata toka, makata toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hivyo makata toka, makata toka. Kweli naangalia hivi makata ameondoka. Nikasema ha, kama makata ameondoka, yani makata kachemka mziki wa Yesu, mimi ni nani? Basi baada ya hapo nikaona okay, lazima nikaokoke tu. Kwa hiyo nikatoka pale, sikulala siku hiyo mpaka saa 10 nikaenda kanisani pale, napigwa na baridi. Kumbuka Arusha Mbaseni, wakati huo mtu anakuja, unafanya nini hapa? Anaambia msiniambie kitu, nimekuja kuokoka. Basi asubuhi yake kabla ya ibada nikapewa sala ya toba, nikaokoka. Baada ya kuokoka sasa, mchungaji wangu akaniuliza, akaniambia, je, uko tayari kufunga? Nikamwambia baba, kufunga niko tayari, maana mimi nilikuwa nafunga siku 36 yake. Unaniambia habari ya siku 3, maana ameniambia utafunga siku 3. Akasema hiyo tu, hiyo haina shida.
Mwongofu hapo ndo una siku ngapi hapo?
Ndio siku hiyo naokoka, na ndio siku hiyo ananiambia hivyo. Nikasema hiyo haina shida. Sasa unajua mchungaji wangu alikuwa ni mtu wa muda sana. Basi tukachukua na wazee wa kanisa, baadhi ya washirika mbalimbali, tukaenda tukajificha mahali fulani. Saa 4 kamili neti, maana ule ni mtu wa muda sana. Saa 4 kamili akaanza maombi, mara neno, mara nini. Sasa unajua mimi nishazoea labda saa 6 labda nitapiga daku, si unajua ile. Basi saa 6 ikapita, nikashangaa saa 7 ikapita, nikasema labda Wakristo wa siku ya kwanza nani hawalagi daku, acha nivunge tu hivyo hivyo. Basi baada ya hapo ya kufunga mara ya kwanza asubuhi, ndo mchungaji ananiambia kwamba mwanangu, nakufundisha mambo muhimu sana, hata kama sipo yatakusaidia. Akaniambia mwanangu, cha kwanza ubatizo, lakini cha pili ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani hiyo itakusaidia sana hata kama mimi sipo, popote unapoenda ukijaa Roho Mtakatifu, ukiwa naye karibu Roho Mtakatifu, utaona yani utaona mambo makubwa sana mambo makubwa sana akikufanyia. Basi nikafundishwa ujazo, nikafundishwa habari ya ubatizo, hivyo hivyo. Sasa siku ya kwanza mimi nasubiri saa 12 jioni, jua la nipige iftari yangu. Basi 12 imefika, ndo kwanza kila mtu namuona karaba baba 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 na ananena kwa lugha, nikawa sijaelewa.
Uelewe.
Hey, nikawa sijaelewa elewa.
Of course kwa sababu ni mgeni.
Basi nikasema labda Wakristo wanafuturu saa 3, na mimi nikakomaa mpaka saa 3. 3 hivyo imekwenda, nikakomaa hadi saa 4, 4 imekwenda, 8 usingizi bu, imeingia siku ya pili. Sasa siku ya pili ile pastor ananifundisha tena, network imekata, imeingilia huku, anatokea huku, kabidi nitoroke. Basi kutoroka mbele nikaanguka. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia nipo huku naomba. Akasema njoo ombe huku huku tena. Nikamwambia pastor, acha masiala wewe. Bwana, siku ya kwanza nimefunga tu, nimekufungia. Mara hii tena ya pili baba hata uji hata tafadhali wewe kufunga gani? Sije kuonaga huko.
Basi mchungaji ananiangalia, anaendelea na shughuli zake, baba raboko center baba. Imeenda hivyo. Muda mwingine anamuita pastor nakufa, njoo, anakuja ananiangalia, anaendelea baba raboko center. Basi sometime nikasema acha niachane nao hawa watu. Sasa wakati nimeishiwa nguvu, labda nitoe mfano, sina shida. Labda nitoe mfano tu, wakati nimeishiwa nguvu siwezi kufanya chochote kile. Sasa nikalala namna hii.
Kalala chini.
Nikalala chini. Nikalala chini hivi. Basi baada ya kulala chini hivi nikamwambia Mungu, sasa hapa mimi ninavyosikia sikia kila mtu anakufa na msalaba wake, anabeba msalaba wake. Huu msalaba wangu umefika, hamna cha mchungaji wala mwangalizi wala nani. Kwa nikamwambia Mungu, hapa nakufa, lakini kabla sijafa uje, maana nasikia huko ananichanganya. Huko anasema mtoa roho Israeli, huko wengine wananichanganya sasa mtoa roho Mungu. Kwa hiyo uje nikuone unavyonitoa roho yako. Basi wakati nimekaa hivi saa 7 saa 8 utumbo unaviringishwa, unavutwa, nasikia maumivu makali, nasema ndo nakufa, lakini nataka nione huyo mtu ambaye anakuja kunitoa roho ni nani, kumbuka. Basi ghafla saa 12 jioni nikashangaa kitu ambacho sijawahi kukiona, mara naangalia hivi, sasa hivi, hivi, ndo nikainuka hivi, nikainuka hivi na kishangaa hivi hivi. Mara nikazunguka hivi, nikazunguka, nikashangaa, nikazunguka tena hivi. Hivi ninavyokiona na wenzangu pia wananiangalia hivyo hivyo, nainuka hivi, nainuka hivi, nainuka hivi, nakishangaa kile kitu, nakishangaa, nakishangaa kile kitu, nakishangaa kile kitu. Kumbuka hapo ulikuwa ndo mwisho wangu. Ghafla nakishangaa kile kitu, nikaenda hivi, nilikuwa sijawahi kuinama namna hii, nikashangaa naenda hivi, nikashangaa naenda hivi. Lengo nikiangalia vizuri, kumbuka. Sasa nashangaa baadaye kikapotea, nikashangaa ndo nimenyoka hivi. Ndipo kumbe Yesu akaniponya, watu wakaacha maombi, wengine wakaanza kushangilia, wakaanza kupiga makofi.
Wewe ina maana kipindi hicho ulikuwa haujanyooka.
Nilikuwa sijanyoka.
Ulikuwa umejikunja, ulikuwaje yani?
Nilikuwa nipo hivi. Katondo nilikuwa nipo
Okay. Na ni toka umezaliwa.
Na toka nimezaliwa ndo nilikuwa natembea hivi. Lakini Mungu ni mwema. Kwa hiyo huo ndo uponyaji wangu. Ndio hapo hapo sasa ndio nikaamua kuandika Yesu ni zaidi ya daktari. Na pale ile njaa sikuisikia, nikashangaa nimeshibishwa, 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 nimeshibishwa vya kutosha.
Nice. Tuambie sasa baada ya kuokoka yale ambayo matunda ambayo umeyapata baada ya wokovu.
Baada ya wokovu, namshukuru Mungu. Mungu akanipa neema, ule uimbaji wa kule Mungu akaubadilisha. Sasa hivi namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji tofauti tofauti, lakini pia ni mhubiri wa Injili, huwa nasafiri mikoa mbalimbali na hubiri mikutano ya nje, semina. Tunamtukuza Mungu. Ndio.
Hongera sana. Pengine mpaka sasa hivi una albamu ngapi ambayo umesha rekodi?
Nimerekodi album moja. Album moja.
Na umeitoa lini na pengine umeshaipeleka sokoni, mtu akihitaji anaipata wapi?
Bado sokoni sijaipeleka, lakini tuvumilie kidogo.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akihitaji kusikiliza nyimbo zako wewe Kaka John, anakupataje? Pengine kwenye YouTube zipo au bado hujazipeleka?
Bado sijazipeleka YouTube, maana nilitamani nitoe hata video kwanza alafu ndio mengine yaendelee.
Unaweza ukatupa labda namba zako za simu, kuna mtazamaji pengine anakutazama, anaweza kufanya lolote labda kupitia chaneli yetu kwako wewe Kaka John.
Sio namba tu, namba nitatoa na hata kitaka freestyle napiga.
Haya.
Okay, namba ni 0676 56 92 32. 0676 56 92 32.
Kiwe sana.
Amina, nashukuru.
Kaka Samuel, umeoa pia, naona umevaa pete ya ndoa.
Mimi nimeoa tena harusi kubwa tu, mke wangu ni Meru, anaitwa Lilian John Kabunga.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mungu awabariki sana na aendelee kuinua huduma yako pia.
Amina, amina, amina. Nashukuru na nyinyi pia mbarikiwe sana. Nashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Tuko pamoja, maombi tuombeane tu.
Mtazamaji, ni simulizi ya kusisimua ya Kaka John Kabunga almaarufu kama Dr. Kabunga, kama ambavyo umesikia yeye kule Yesu alikomtoa, lakini akiwa ni mwongofu wa siku moja akafundishwa kufunga, na kumbe ile funga yake ilikuwa ndio uponyaji wake. Pale pale Mungu alimponya kabisa, kama ambavyo umeona alizaliwa akiwa ni mlemavu, hakuwahi kusimama.
Lakini siku ile Mungu alimpa uponyaji, akasimama na mpaka unavyomuona sasa hivi anatembea vizuri baada ya kumpata Yesu. Endelea kuifuatilia NYTV ili tuendelee kukupatia vitu vizuri vya kukutia moyo, vya kukuinua. Mimi ni Messi Malio, ni director Pasco William Nyamwihula ambaye anakufikishia matangazo haya. Mpaka wakati mwingine, asante na ubarikiwe sana.
Twende sasa, piga sauti.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Piga sauti kwa namna hii kwa Yesu. Piga sauti kwa Yesu. Kwa sababu asante Yesu.
Warumi 1:16 utaona.
Warumi 1. Chapa mguu wako kwa Yesu sasa. Hey!
Haleluya.
Twende!
Yesu akisema mguu pande mguu sawa, mnasema. Akisema twende mapepo, mnasema. Akisema hubiri Injili, mnasema. Mnasema, mnasema. Simekubali Injili isonge mbele, duniani pote Injili na ihubiriwe. Hakuna pepo wala shetani, kuna mamlaka alitupa Baba mbinguni. Watu walifia Injili kama vile Yohana, Mathayo 14, soma 10 utaona walipomkata kichwa akiwa gerezani, hakuogopa kufa na sasa yuko mbinguni. We kwa nini nisubiri? Injili habari njema inaleta wokovu na ndiyo njia salama. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, alishinda mauti na sasa yu hai tena. Namtangaza Yesu usiku na mchana, na popote nikifika, tangazo Yesu ni Bwana. Aliponya vipofu, akaponya viwete, kafufua na wafu, katoa mapepo yote. Oh, acha kiburi, ikubali Injili, usijepata kibano kama mwenzako Sauli. Alipigwa upofu, akalazwa na njaa kwa muda wa siku 3. Leo kwa Yesu shujaa. Yesu akisema mguu pande mguu sawa, mnasema. Akisema twende mapepo, mnasema. Akisema hubiri Injili, mnasema. Mnasema, mnasema. Simekubali Injili isonge mbele, duniani pote Injili na ihubiriwe. Hakuna pepo wala shetani, kuna mamlaka alitupa Baba mbinguni. Kemea dhambi, ihubiri Injili. Hizi ni siku za mwisho, ni nyakati za hatari. Timotheo wa pili soma 3:1, nyakati za hatari, dalili za Yesu kuja. Mathayo 28 soma 19. Tumetumwa kuhubiri, we soma utathibitisha. Oh, bora kutubu, usione aibu, acha kupata tabu, kwa Yesu kuna majibu. Kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, ni Yesu na mhubiri, hata kama watu wakipinga. Napandisha bendera juu ya Yesu hewani, kwa injili hii nimempiga bao shetani. Piga kelele, teule usilale, injili songe mbele, duniani pote itawale. Sirudi nyuma wala sifi mapema, bado injili itasoma mpaka wapona nitakoma. Twende. Yesu akisema mguu pande mguu sawa.